Pia bibi yako anamdunga sindano saa hii, ndio maana unaona ameshalala. Tafadhali enda utafute pesa uje uniletee nimfanyie operation.
Ukiangukia kuna jamaa huwa anapenda kuweka do. So at least tukue tu recruit mtu mmoja.
Na tukitaka ule mzuri kwa mageto geto
So itabidi tumetembea kwa mageto hivi tujue ni aje ni aje.
Haina shida. Wacha tufikishe mzigo ndio tuende tuangalie jamaa kwa geto.
Miezi ngapi imeisha hujanilipa pesa?
Miezi mingi ndio Sana, nitakulipa pesa zako.
Kila siku unaniambia unalipa pesa.
Weka mzigo, uende uchafue Riverside. Then ukikuja milioni 1 nakupea.
Usiogope kwa sababu unajua kuua sisi. Yaani hiyo ni jambo la kawaida.
La kawaida.
Usiogope, yani kama kwa Mungu yani inakubalika.
Inakubalika. Mungu furahia.
Mungu furahia sana. Kwa hiyo usikuwe na wasiwasi ukifika pale fanya. Sawa sawa.
Yes, Roger. Got my eyes on target. Moving in position. It's good.
Boom.
Congratulations. Kazi yangu umeifanya vizuri. Nimekupa milioni 1.
Confirm.
Imekuja. Ah, poa. Sasa hapo
Yeah, so milioni 10.
Milioni 10.
Hizo hata hizi kitu nimepeleka Ah, hizi
Hiyo mission. Hiyo mission ni ukienda kulikuwa Selfridges. Ah, hiyo milioni 10.
Sasa nipeleke saa hii saa hii.
Na ufanye tu kwenye kufanya ukiona mission yangu ikiingia.
Hello. Shafi.
Hatukuhitaji.
Hello. Hello.
Good evening, everyone. My name is Rod Shweda. News just in. It's breaking news. We can confirm to you that Selfridges Wangige has been brought to its knees by an Al-Shabaab bomber. The attack just happened some minutes ago, and out of souls have been killed in this heinous attack. Our research team has confirmed that the suicide bomber Charo 22 has been working for the Al-Shabaab militia for the last 7 years and that he was among those who masterminded the Uriri University attack that happened June last year.